Naam, sadakta kabisa. Kama kawaida, hapa ni Inoka Kivu News, na kwa sasa tumetembelea mmoja ambayo ni miongoni mwa wale ambayo wanafanya kazi tofauti hapa nchini Kenya, na ningetaka kukumbusha ya kwamba kuna watu wengi huwa wanadharau kazi zingine, na leo tumebahatika kwa kiwango kubwa sana tukapatana na mmoja ambayo ni miongoni mwa wale wanafanya kazi ambazo watu wengine wanaziita ambazo ni kazi ndogo ndogo, kazi ambazo hazina heshima, lakini pesa ni ya heshima na ni pesa ni tamu kwao. Kwa sasa ningetaka kukusalimia. Hamjambo my sister.
Mzuri sana.
Ningetaka ujitambulishe ndio tuendelee na makala.
Haya, asante sana. Kwa majina naitwa Grace Wambui. Mimi ni mwenye nafanya kazi ya kinyozi na ninapenda kazi yangu sana.
Asante sana Wambui. Naam, kuna miongoni ama asilimia kubwa ya wanaume hapa nchini, haswa sana kwa wale ambayo wameoleka, yani wako kwa boma, ni vigumu sana kuruhusu ama kumpea nafasi msichana ama bibi kufanya kazi ya kinyozi. Je, imekuwaje wewe ukafanya hii kazi?
Oh, ni asante sana. Hii kazi ni kazi kama ile ingine. Na ni kazi ambayo inatusaidia kama sisi wanadada kuweka chakula kwa meza zetu. Na naweza taka kuambia Wakenya wenzangu, hii kazi ni kazi kama ile ingine na ni kazi mzuri sana. Bora uko na heshima kwa kazi yenye unafanya na unaifanya na passion. Ile passion ni ile unaifanya na kupenda kwa roho yako.
Ile passion. Yes.
So ningependa kuambia watu wasidharau kazi yoyote na wasichukulie hii kazi kama ni ya mzaha ama ina tabia mbaya mbaya. Kwa sababu hakuna kazi, kazi ni kazi.
Ndio sababu ambayo tumekutembelea kwa siku ya leo, juu nimekuwa nikiongea na wanaume tofauti, wengi wanasema maoni yao ni ati hawawezi wakaruhusu msichana ama bibi yake kufanya kazi ya kinyozi. Sijui ni kwa nini wanaume wengi wako na hiyo mawazo.
Hiyo mawazo lazima wakuwe nayo juu kama ya kinyozi unapata na wanaume. Na wanaume watakuchokoza, si ati watakuchokoza. Lakini ile vile mtu anaweza kataza mtu asifanye hii kazi, sioni ni njia mzuri. Juu hata kama unachunga bibi yako, hadi huko nje tu akitembea atapatana na hao wanaume tu. Na atachokozwa vile vile venye wa vinyozi watachokozwa. Lakini we mwenyewe unajijua uko hapo kwa sababu gani? Uko hapo juu ya kufanya kazi. Na kama bwanako amekupatia ruhusa ya kufanya hii kazi, kumaanisha amekutrust na kufanya hiyo kazi, na wewe hapo umeenda na ile moyo wa kufanya kazi, kutafuta pesa, ulishe familia yako.
Na alafu tena ukiangalia hapa kuna hii kazi kama kinyozi, kufanya kinyozi ama kwa barber shop. Pia kuna wale wasichana ambao wanafanya katika vilabu ama clubs. Okay, hao ni watu ambao hawana sifa. Unapata watu wengine wanawachukulia kwa ubaya, wanasema wao wako na tabia mbovu, wanafanya maovu. Sijui ni kwa nini mpaka kwa sasa mimi najiuliza, je, ni kwa nini watu ambayo wanadharau hiyo kazi? Na kusema ukweli, ukiangalia kwa ile objective ama purpose ya kufanya hiyo kazi ni kutafuta pesa, ni kama kazi nyingine, ni kama kuajiriwa na serikali ama kufanya kwa banki. Lakini watu wengine huwa wanaidharau either kinyozi ama kufanya kwa club, wanaidharau kwa nini?
Sababu ingine ni kuwa unaona huyu msichana ameenda kutafuta kazi kwa kinyozi ama kwa klabu, unaweza pata huyu msichana amesoma sana, ana makaratasi zake, lakini ukikuja ukaangalia hii taifa yetu, unapata most youth wamesoma lakini hakuna makazi, na unataka kukula kwa nyumba yako. So option nyingine ya karibu, kama umepata hiyo kazi ya kinyozi ama ya club, unaifanya.
Ya club.
Na si ati kusema pia mtu wa kinyozi hajasoma akifanya hiyo kazi, au anakuwa amesoma. Juu ni kazi inasaidia, lazima usomee. Kwa wengine lazima usomee juu unafunzwa kufanya hiyo kazi.
Yes. Yeah.
Yeah. Naam.
Na halafu tena ningetaka tuendelee na Ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, labda acha ni juu mimi ni mwanaume na pia mimi nimeoa.
Naam.
Na ni ya kwamba ukiangalia yale masaa ambapo mnatamatisha kazi, ambapo ama mnafunga kazi, labda ndio chanzo kinafanya wanaume wasiruhusu wanawake kufanya kazi.
Naam.
Kuna ile masaa ambapo mnafunga ambayo ni masaa late, alafu labda masaa ya kufika kwa nyumba kama wewe uko na watoto mpaka inamkasirikisha mzee. Sijui ni ya kwamba ni kwa nini mimi kwa maana kwa maoni yangu ningeweza kufikiria ya kwamba kama ni kazi mkitamatisha saa 2 ama saa 3 mara moja unaenda hadi kwa nyumba. Lakini sijui ni kwa nini wanaume wengi wanasemanga ati kazi ikitamatika kuna njia zingine tofauti. Ni nini unaweza sema kama mmoja wao ambaye unafanya kazi hiyo?
Mi naweza sema hivi, wanaume hawafai kufikiria kama bibi zao kwa hiyo njia, kwa wenye wanafanya hizo makazi. Kwa sababu huyu bibi ameamua yeye mwenyewe atoke kwa nyumba yake aende afanye hii kazi. Na anaenda kufanya hii kazi juu ya kutafuta pia yeye kumsaidiane kwa ndoa. Ni kutafuta. Kwa hivyo hii maneno ya masaa ni kujadiliana tu. Na ukubali hii masaa ndio mimi natoka kazi na ndio nafika nyumbani. Na ile tu mkue tu na ile mambo na kutrust. Wanaume waache kubeba hii kazi ni kaa ni kazi mbaya. Hapana, hii kazi si mbaya na si watu wenye wanafanya hii kazi wana tabia mbaya. Hapana, mnafaa mheshimu hao wanadada ambao wanafanya hii kazi. Juu wanafanya tu ile kuweka mkate kwa meza. Naam.
Okay, ningetaka kukuuliza juu hapa tunaongea. Je, na wewe uko na wewe ni umeoleka ama au la?
Mi kama mimi mwenyewe nafanya kazi kwa kinyozi, nimeoleka. Na mi ni mzee wangu ananga shida. Juu ule mzee, mimi hii kazi niliisomea.
Thank you.
Na venye niliisomea, nilijua hii kazi najua field yake ni field ya wanaume wanawake.
Yes.
Kwa hivyo alikubali na akanitrust.
Akakutrust.
Nitafanya hii kazi kwa njia inayofaa na heshima zangu. Na yeye mwenyewe ananijua mimi na heshima zangu.
Na ifahamike ya kwamba wale wanaume ambao wanakataza wanawake ama bibi zao kufanya kazi hizi, sijui in case labda aende kwa kazi hiyo alete pesa, anaweza kaikataa kweli?
Hiyo nayo hawezi kaikataa. Juu kwa sababu hii pesa ni pesa kama zile zingine.
Yes.
So hata ikifika kwa nyumba, iangaliwi hii pesa imetoka wapi.
Yeah.
Haijaandikwa mahali ati hii pesa imetoka huku ama kule. Kama vile pia yeye anaenda kutafuta pesa. Yeye pia anaweza kuwa ameajiriwa mahali. Na anaweza keuka tu hivi labda aende aibe. Hiyo pesa kuje no nitajuaje?
Hawezi jua. Yes, hawezi jua.
Sitajua hiyo pesa ni ya wizi ama ni ya kazi yenye ametoka.
Yes.
Kwa hivyo anafaa akubali pesa ni pesa na ashukuru Mungu kwa yenye imeletwa kwa nyumba.
Asante sana Wambui. Alafu ningetaka ujumbe ufupi, sababu ya muda, ningetaka utoe ujumbe kwa wale wanaume ambayo wanakataza mabibi zao kufanya kazi kama hizi, either club ama barber shop. Ni nini, ni message gani ama ni ujumbe gani unaweza ukawapea?
Kama mimi mwenye dada nafanya kazi kwa kinyozi, ningependa kushauri hawa wanaume wajue kazi ya club ya kinyozi ni kama kazi zile zingine, na waheshimu mabibi zao na waitikishe waende wafanye kazi, kuliko mwanamke akae hapo kila saa ni kuitisha nipe ile pale pale. Ni vizuri mwanamke umpe ruhusa aende afanye kazi, pia msaidiane kwenye maisha. Hii maisha inataka mnasaidiana.
Inataka kusaidiana.
Naam.
Na asante sana. Ningetaka tukitamatisha kwa swali moja tu. Hii kazi ambazo mnazifanya hapa, ukiangalia asilimia kubwa sana ya vijana ama youth hawana kazi, wengine wako na makaratasi wamehitimu lakini hawana kazi. Sijui kivyako Kama unaweza ukawahimiza kutafuta kazi kama hizi ama kukaa nyumbani ndio cha msingi.
Mimi naweza penda kuambia mavijana wenzangu, hii kazi ni muhimu, badala ya kukaa huko mkijihusisha na dawa za kulevya, mihadarati, kuiba huko.
Kama za kulevya, mihadharati.
Hii kazi ni mzuri juu hii kazi kama mimi inanisaidia sana. Inanisaidia nafanya mambo mingi sana na hii kazi. Na ni kazi ina pesa. Ni kazi ina pesa zake zenye ukishika hiyo pesa unasikia ni kazi ni pesa umefanyia kazi. Ni kazi unapata pesa mzuri. Naam.
Asante sana, shukrani kabisa my sister Wambui, ni nakushukuru sana kwa maoni yako, na kwa ufupi tu ningetaka kuambia wale ambayo wanakataza wanawake kwenda kazini, kazi ni kazi na hakuna tofauti ya kazi, either ya bank, either ya club, either ya barber shop, kazi ni kazi, bora ni pesa. Naam. Kwa kifupi ningekuomba ufanye subscribe katika channel yetu ya YouTube Inoka Kivu News, alafu ubonyeze alama nyekundu, piga subscribe ndio uendelee kuona matangazo na vipindi tofauti. Shukrani kabisa.